Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, tunakuamini, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Bwana Yesu asifiwe. Niseme Mungu akubariki sana kwa kufungua chaneli hii au kwa kufungua video hii. Mungu akubariki sana. Chaneli yetu inaenda kwa GWV TV, yani God Word Voice. Unaweza ukaingia huko ukajifunza, ukaangalia vitu vingi, lakini pia vikakujenga kutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Mungu akubariki sana. Sasa leo kuna kitu ambacho nataka nijaribu kushare na wewe, nataka tufundishane au tukumbushane ili tutoke mahali pamoja kwenda mahali pengine. Lengo ni moja tu, kwamba katika ufalme wa Mungu tuwe na uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko perfect. Yani tunafanya kitu kwa kitu cha kimungu tukiwa na ufahamu pia wa kimungu kwamba hiki kitu tunafanya kwa sababu zipi, sio kupoteza muda. Kwa kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananishirikisha au ananifundisha kwa habari ya ibada. Ni kweli kwamba ni watu wengi kwamba tunaenda ibadani kila siku tu, wengine tunaenda Jumamosi, wengine tunaenda Jumapili, wengine tunaenda Ijumaa, wengine vyovyote vile. Lakini pamoja na kwenda siku zote hizo kwa ibada, pamoja na kwenda siku zote hizo kwa ibada, pamoja na kuhudhuria siku zote hizo kwa ibada, lakini nikaja kugundua kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Wakristo wengi huwa tunahudhuria ibadani si kwa sababu ya kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, ila ni kwa ajili ya ni kama kuhudhuria au kutimiza wajibu au kwenda kupoteza muda. Na kwa kufanya hivyo inaweza kawa ni sababu ya sisi kushindwa kumwona Mungu katika maisha yetu, au kushindwa kumfurahisha Mungu, au kufanya ibada ambazo hazina utukufu wa kimungu katika maisha yetu, kwa sababu ya kutokujua nini maana ya ibada. Nikianza kama utangulizi, nimesema hivi, ibada ni kitu gani? Kwanza mtu ni lazima ujue kwanza ibada ni kitu gani. Nikasema hivi, ibada ni kitu kinachochukua nafasi ndani ya mawazo ya mtu kwa wakati huo. Kitu cha kwanza ni lazima uelewe nini maana ya ibada. Tunapozungumzia ibada, inawezekana kila siku tunazungumza ibada, lakini haujui nini maana ya ibada. Ibada ni kitu chochote kinachochukua nafasi ndani ya mawazo ya mtu kwa wakati huo. Kwa nini kwa wakati huo? Yaani muda wowote, au kwa lugha nyepesi naweza kusema hivi, mtu yeyote anayeishi chini ya jua akiwa katika hali ya uhai anapumua, ndani yake ana ibada. Yaani kitu chochote ambacho unakiwaza ukiwa unatembea, ukiwa unafanya shughuli zako zozote, kitu chochote unachokitafakari na kukifikiria, hiyo ndiyo tunaita ibada. Na matokeo ya ibada kuja katika kuwa halisi katika mwili, au matokeo ya kile unachokitenda yanatokana na kitu kinaitwa mawazo au ibada. Kabla mtu hajafanya jambo, alianza kufikiria, akalichanganua, akalitengeneza, akaja kulidhihirisha katika mwili. Inamaanisha kabla ya hapo ibada ishaanza kabla. Kwa lugha nyepesi, mawazo ndiyo ibada. Sio kama tunaelewana? Kwa tunapozungumzia ibada, kitu cha kwanza tukiachana na kukutana, ndio maana kuna wakati fulani watu wanaweza kaenda ibadani wakatoka kama alivyo. Ni lazima ujue kwamba ibada ni mawazo. Kile unachokifikiria hata ukiwa peke yako, kile unachokitafakari ukiwa peke yako, kile kinachochukua nafasi kwenye fikra zako na mawazo yako, hicho ndicho tunachoita ibada. Kwa pointi nyingine nikasema hivi, ibada ni kitu ambacho huchukua nafasi ya maisha yote ya mwanadamu. Ndicho nilikuwa nazungumza kwamba kama tunasema mawazo ndiyo ibada, tafsiri yake kwamba ibada ni maisha. Yaani katika maisha yote ambayo mwanadamu anaishi, katika maisha yote ambayo mwanadamu anapumua, anafanya ibada. Yaani maisha yake yote ni anafanya ibada. Ingawa sasa ibada hiyo inaweza kuwa ibada ya kishetani au ibada ya kimungu ndani yake.
Itategemeana na kwamba kile anachokifikiria au anachokitafakari na kukiwaza muda mwingi huwa kinapeleka utukufu kwa nani? Je, huwa anawaza vitu ambavyo vina mbegu ya kishetani ndani yake au vina mbegu ya kimungu ndani yake? Kwa mtu akiwa anawaza vitu vyenye mbegu ya uharibifu au mbegu ya kishetani ndani yake, automatic ile ibada inakuwa ni ya kishetani ndani yake. Na mtu ambaye anakuwa anafikiria vitu ambavyo vina mbegu ya kimungu ndani yake, automatic huwa utukufu unaenda kwa nani? Kwa Mungu. Kwa kile unachokifikiria na ukitafakari muda wote, hiyo ndio tunaiita ibada. Hapo nafikiri kuna kitu umenielewa. Kwa Mkristo yeyote unaishi chini ya jua, ni lazima ujue kwamba mawazo yako yote, maisha yako yote unayoishi, kila unachokifikiria ni ibada mbele za Mungu na inawasilishwa mbele za Mungu kama ibada. Na ukiwa unaruhusu mawazo machafu, mawazo ya uharibifu, mawazo ambayo ndani yake hayana mbegu ya kimungu, tafsiri yake ni kwamba unakuwa ni wakala au mtumishi wa ibilisi kutokana na ibada uliyoiruhusu ya kiibilisi ndani yako. Nafikiri kuna kitu umenielewa hapo. Sasa huo ulikuwa ni kama utangulizi. Sasa leo nataka tufundishane kidogo kwa habari ya ibada. Ibada tunakusanyika kila siku. Kwa sababu ukishindwa kuelewa kwamba kwa nini tunakusanyika, na katika kukusanyika kuna vitu ambavyo vimezoeleka huwa tunavifanya. Sio maana yake? Lakini nikawa nafundisha na Roho Mtakatifu kwamba watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya kushindwa kufanya hivi vitu vitatu kwa uaminifu. Kwa mtu atakuwa ananiuliza hivi vitu vitatu ni vitu gani? Ibada yoyote tunaamini kwamba ukamilisho wa ibada yoyote ni lazima ukamilishwe kwa vitu vikuu vitatu, yaani kusifu na kuabudu, matoleo na mafundisho. Na hivi vitu vitatu ibada yoyote inapofanyika ni lazima vifanyike. Lakini nikawa nafundishwa kwamba watu wengi wanapokuwa wanafanya hivi vitu huwa wanafanya kama vile wanapoteza muda, au kama ni jambo tu ambalo linatakiwa lifanyike alafu ionekane siku imeisha au ibada imefanya nini, imeisha. Na wakati mwingine kuna watu ambao kuna katika hivi vipengele vitatu kuna watu ambao hawana uwezo wa kutimiza kipengele kimojawapo kwa sababu wanaamini tukisahau ni kwamba hawajui nguvu ya utimizo wa hivi vitu vikuu vitatu, na hawaelewi vitu vikuu vitatu vina maana gani kwenye maisha yao. Hicho ndio kitu ambacho leo nataka nikuelekeze na ujue kwamba kuna muhimu wa kuhakikisha hivi vitu vyote vitatu unavitekeleza na unavifanya kwa uaminifu kwa ajili ya manufaa ya maisha yako binafsi. Nianze katika kipengele cha mafundisho. Kwanza, kitu ambacho mtu anatakiwa ujue kwamba ni kwamba binadamu yeyote anayeishi chini ya jua, kila anachokifanya kimetokana na kitu kinachoitwa kufundishwa. Kwa nini kufundishwa? Kwa sababu hakuna binadamu yeyote aliyezaliwa akazaliwa na vitu, yaani vile vitu tunavyovifanya alizaliwa navyo. No. Binadamu yeyote anaishi chini ya jua, kila anachokifanya amekilisi au amefundishwa. Na amefundishwa kwa sura ipi? Amefundishwa kwa maana kwamba jinsi anavyoona wazazi wanaishi, jinsi anavyoona familia inaishi, jinsi anavyoona watu wanaishi, vivyo hivyo naye akaingia kwenye kuiga na kuishi vitu na kuviishi vitu ambavyo wakati mwingine asijue kwamba asili ya hivyo vitu asili yake ni ipi. Amina. Kwa binadamu yeyote anaishi chini ya jua anaishi kutokana na kitu kinachoitwa kujifunza. Sasa kwenye kujifunza tunasema hivi, kwenye kujifunza huyu binadamu anaweza kama amejifunza katika namna ya positive au negative, kwa maana kwamba anaweza akawa amefundishwa vitu vyenye utukufu wa kimungu ndani yake, au akawa amefundishwa vitu ambavyo havina utukufu ndani yake, wa kimungu ndani yake. Na vile vitu inategemeana kwamba yule aliyekuweko mbele yake alikuwa anasadifu kwa nani. Kwa vile yule mtu aliyekuwa mbele yake ndiye anayeweza kuwa sababu ya yeye kujifunza kitu chema au kujifunza kitu ambacho sio chema. Na ndio maana sasa tukirudi kwenye maandiko, tukirudi kwenye ibada, tunasema kwamba tunapokusanyika ibadani ni lazima kipengele cha kufundishana lazima kiwepo, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kumshinda adui pasipo kufundishwa. Au kwa lugha nyingine tunasema hivi, mtu kabla haujaokoka tunaamini kwamba ulikuwa unamtumikia shetani. Ingawa watu wengi huwa hatukubali kumtumikia shetani, lakini kumtumikia shetani tafsiri yake ni ipi? Ni kitendo cha kufanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Automatic wewe unakuwa unamtumikia nani? Shetani. Mtu kumtumikia Mungu ni kitendo cha kufanya kitu chochote ambacho kinampendeza nani? Mungu. Kwa mtu unapokuwa unafanya kitu chochote ambacho ndani yake hakina utukufu wa kimungu, pengine unadharau mtu. Kitendo cha kudharau mtu, hakuna mahali ambapo Mungu anaruhusu umdharau mtu. Kwa kitendo cha kumdharau mtu, automatic unakuwa umemtukuza shetani kwenye maisha yako. Kwa kitendo cha kufanya kitu ambacho kinampendeza Mungu, automatic unakuwa unamwabudu Mungu. Na kitendo cha kufanya kitu ambacho ndani yake kina ushetani au ubaya ambacho Mungu hakihitaji, automatic unakuwa unamwabudu nani? Unamtukuza au kumwabudu shetani. Sasa kwa sababu tunasema kwamba mtu kabla haujaokoka kuna vitu ambavyo unakuwa ulikuwa unaviishi ambavyo havina utukufu wa kimungu ndani yake. Unapokuwa unaingia kwenye ufalme wa Mungu, ili ufae kuwa mwana wa Mungu na ufae kuwa pendezo la Mungu, ni lazima uwe na uwezo wa kufundishwa. Ni lazima ufundishwe kwamba katika ufalme wa Mungu hiki hatukifanyi, hiki hatukifanyi na hiki hatukifanyi. Ingawa kule inawezekana ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya. Sasa kule inawezekana kuna vitu ulikuwa unavifanya haugaidiwi, hauzuiliwi. Hauwezi kumpendeza Mungu usipofundishwa. Tunasema ni Roho Mtakatifu ndani yetu anatusaidia kumpendeza Mungu. Lakini kuna mazingira, kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifanya ambavyo usijue kwamba hichi kitu nakifanya ni dhambi. Na haimaanishi kwa sababu hicho kitu unachokifanya haujui kwamba ni dhambi, haimaanishi kwamba ukifa utaenda mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu Biblia kuna mahali inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kosa nini? Maarifa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, haijasema kwamba watu wangu wataenda mbinguni kwa kukosa nini? Maarifa. Inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tafsiri yake ni kwamba kukosa kwako maarifa kunaweza kukupeleka jehanamu. Yaani kitendo cha wewe kutenda dhambi usiyoijua inaweza ikawa sababu ya kwenda jehanamu. Kwa sababu ukiweza kuchunguza maandiko, Biblia inasemaje? Watakaomuona Mungu au watakaoingia mbinguni ni watakatifu. Kwa hakuna access yoyote ya mtu kuingia mbinguni au kumuona Mungu ikiwa ndani yake ana vazi la uchafu ndani yake, si mtakatifu. Kwa maana hiyo, huyu mtu yeyote unaishi chini ya jua unatakiwa kujua kwamba hautaenda mbinguni kwa sababu kuna dhambi ambayo unaitenda haujui. Hii inatupa tafsiri kwamba wewe unatenda dhambi ukiwa unajua au haujui. Ikifika saa ya mwisho au saa ya kuingia kaburini au saa ya hivyo, ni lazima utaenda wapi? Jehanamu au kuzimu, kwa sababu hauna vazi la utukufu, hauna vazi safi ndani yako. Amina. Kwa tunaenda kanisani, lengo ni kufundishana, mtu kumtoa mahali, na ndio maana ni jukumu la kila Mkristo au mtu yeyote anayetaka kwenda mbinguni, ni jukumu lake kuhakikisha anajifunza, anatafuta kujua, anatafuta kuelewa ni kitu gani ambacho hiki kitu nikikifanya nitamkosea Mungu, ni kitu gani hicho? Ndio maana kuna baadhi ya watu mimi huwa nawaambia, jamani, kwa mfano nizungumzie mfano, napenda kutolea mfano wana. Jamani, kuvaa masuruali ni dhambi. Kutumia hiki na hiki ni dhambi. Wengine kuvaa mawigi hayo marasta ni dhambi, maurembo hayo ni dhambi. Kuna baadhi ya watu unapokuwa unawaeleza vitu kama hivyo wanakuwa maadui zako. Mimi naamini ningekuwa mimi ningeenda kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante, nimelijua hata hili kwamba hili linaweza kuwa ni sababu ya mimi kushindwa kuingia kwenye ufalme wako. Lakini watu wengine yaani nimekuwa kama vile sasa umetengeneza uadui. Wakati mtu unajaribu kupambana kusaidia nafsi yake ikombolewe.
Kwa ni jukumu la kila Mkristo kuhakikisha anajua na anatafuta ni kitu gani ambacho nikikifanya kitakuwa ni sababu ya mimi kushindwa kwenda mbinguni. Ni kitu gani ambacho mimi nikifanya kinaweza ikawa ni sababu ya mimi kushindwa kumuona Mungu. Ni kitu gani ninapokuwa nakifanya ninafanyika kuwa chukizo mbele za Mungu. Ni jukumu la kila mtu, na ndiyo maana tunakusanyika kila siku makanisani, lengo ni kufundishana. Lakini sio kila kitu tutakachofundishwa kanisani, lakini pia njia nyingine ya kujifunza ni kusoma Biblia. Kwa sababu Biblia ndiyo mwongozo halisi ambao Mungu baada ya kuja duniani, mwongozo halisi wa kumfanya mtu kuwa rafiki wa Mungu ni kusoma Biblia ambayo imeeleza taratibu zote ili mtu uwe rafiki wa Mungu. Siwezi nikasema kila kitu leo, lakini kwa leo nataka tujengane kwa hapo kwamba ni jukumu la kila Mkristo au mtu yeyote anataka kwenda mbinguni kujifunza. Na unapofundishwa fundika. Sio kama tunaelewana. Tusitetee vitu vyetu kwa maslahi ya kimwili. Hii mili tutaifukia, tutaiacha. Lango la kuja duniani lilikuja ni kwa njia ya kuzaliwa. Lango la kutoka duniani ni kwa njia ya kufa. Lazima uwe na uwezo wa kufikiri kwa nini ulikuja duniani. Ni lazima lipo jukumu ambalo lilikufanya uwepo duniani. Na je, hilo jukumu leo uliloitiwa unalifanya? Nataka nikupe pointi nyingine ambayo ni ya muhimu sana katika hivi tutakavyovizungumza, kwamba katika hizi ibada zote tatu, yani mafundisho, sadaka na kusifu na kuabudu, mtu unapokuwa unashindwa kuvifanya kiukamilifu, vinaweza vikawa ni sababu ya wewe pia kushindwa kumuona Mungu. Kuna mtu ataniuliza kiaje sasa, kwa nini nishindwe kumuona Mungu? Kwa sababu iko hivi, kama mtu una uwezo wa kusikiliza neno alafu usitoe sadaka, tafsiri yake haujatoa shukrani, haujaabudu katika sadaka. Nitakuelekeza kwenye kipengele cha sadaka kwamba tunaabuduje kwenye sadaka na mwisho wa siku tunaabuduje kwenye kusifu na kuabudu. Ukisikiza vipengele vyote vitatu utanielewa vizuri kwamba kwa nini kitu kimoja kuto kutekelezwa kwa uaminifu kinaweza kuwa ni sababu ya mtu kushindwa kumuona Mungu. Kwa hiyo vitu lazima uvizingatie. Kwa kitu ambacho nataka nimalizie kwamba ni kwamba lazima ujue tunapokuwa tunaenda kanisani, nenda kanisani ukitegemea kwamba utaenda kufundishwa au kutolewa makapi kwenye maisha yako. Wakati fulani utakemewa, wakati fulani unaenda kufundishwa kuviacha vitu ambavyo unavihitaji kwenye maisha yako kwa jinsi ya kimwili unavihitaji, lakini kwa protocol na kanuni za kimungu, ili ufai kuwa mwana wa Mungu na mtu mteule kwa Mungu, ni lazima hivyo vitu ukubali kuviacha ili uwe mteule wa kimungu. Na hatuwezi kumuona Mungu kwa sababu tumesema binadamu ana asili ya kukopi na kupesti vitu. Tumefundishwa katika hali ya ulimwengu wa dunia, tumefundishwa vitu vingi. Hatuwezi kuvijua vitu vyote tusipokubali kukaa chini na kufundishwa. Na pia hatuwezi kumuona Mungu kama tutafundishwa vitu alafu tusiwe tayari kuviacha vitu ambavyo havimfai Mungu na tukang'ang'ania kwa ajili ya tamaa ya kibinadamu ili viwe katika maisha yetu. Hatuwezi kumuona Mungu. Kwa lengo na kusudio pekee la kuwepo kwa kipengele cha mafundisho kanisani, lengo ni kukutoa mahali ulipo kwenda mahali pengine, sio kupitisha muda. Lengo ni kufungua maisha yako, kitu gani ambacho nakifanya kwa kupitia yale mafundisho, ugundue na kutambua, kumbe hili nalo nilifanyaka, kumbe nakosea, natakiwa kuliacha. Na unapokuwa unachukua hatua ya kuliacha au kulitendea kazi neno, ndivyo unavyozidi kuwa rafiki wa Mungu, ndivyo unavyozidi kutoka kwenye hali ya kutokuwa mkamilifu kuelekea ukamilifu. Nitamani kufundisha vitu vingi sana, vingi sana, sema nakimbizana na muda, vingi sana. Kwa pointi kuu ya kuwepo kwa mafundisho kanisani ni kutoana sisi kwa sisi, kusafishana, kutoana makapi ambayo inaweza kawa ni sababu ya mtu mmoja au mwingine kuto kumuona Mungu. Na mtu unapokuwa unaenda kanisani, unapokuwa unaonywa au kufundishwa au kuelekezwa kwa habari ambacho kiko kwenye maisha yako ambacho kinaweza kuwa na sababu ya kuto kumuona Mungu, na unapokuwa unakisikia au kufundishwa, unatakiwa uwe na moyo wa kukipokea na kukiishi, kuanza kukitendea kazi, kwa sababu hiyo ndiyo sababu pekee na njia pekee ya mtu kumuona nani? Mungu.
Nikukumbushe kitu kingine. Nakumbusha kitu kingine. Sio kwamba mimi ni mkamilifu, ila wote tunatafuta kuwa wakamilifu. Dhambi moja kwenye maisha ya mwanadamu inaweza kumfanya mtu aende jehanamu. Labda Mungu ampe neema ya kuitubia. Yaani njia pekee ya kuingia mbinguni ni utakatifu. Ninachotaka kumaanisha ni kitu gani? Kwamba tusiishi katika hali ya mazoea kwamba vitu vingine vyote sivifanye ila haka tu nifanye. Ikitokea bahati mbaya ukapata ajali hapo kafa, unaenda jehanamu ndugu yangu. Kwa ni jukumu letu kuchunguza maisha yetu, ni jukumu letu kujifunza kila wakati ni kitu gani ambacho kinaweza ikawa ni sababu ya mimi kumuudhi Mungu na hivyo vitu kuvikimbia kwa gharama yoyote. Amina. Mungu akubariki. Naweza nikaongea vitu vingi sana na ningewe kipengele kingine.